Okay.
Tukio hili limezua gumzo kubwa mitandaoni, hasa miongoni mwa Wakenya na wa Afrika ya Kusini kwenye safari ya rais wao Cyril Ramaphosa, ambapo mhudumu wa ndege kutoka shirika la South African Airways alionekana akifanya mahojiano na rais huku akiwa amevaa bangili maarufu ya shanga yenye rangi za bendera ya Kenya. Watu wengi walitafsiri kitendo hiki kama kielelezo cha Uafrika, yani Pan-Africanism, lakini utani na ushindani wa kishikaji na comment mbalimbali kwenye ukurasa wa X zimeendelea kushika hatamu kati ya Wakenya na Waafrika Kusini. Wakenya wanasema wanajivunia kuwa Kenya iko kila mahali na kwamba hata wahudumu wa Ramaphosa wanaihusudu nchi yao. Lakini kwa upande wa Afrika Kusini, wao walishangazwa na kuhoji kwa nini mhudumu hakuvaa rangi za nchi yake, huku wengine wakisema jambo hili ni la kawaida na la urembo, haizuii watu kujisifia ukaribu na mataifa jirani.